Shukran sana Pati Mamai kwa taarifa hiyo. UJENZI WA AWAMU YA KWANZA YA SOKO LA WEBUYE MJINI WEBUYE, WADI YA MARAKA KWENYE ENEO BUNGE LA WEBUYE MASHARIKI UNAENDELEA HUKU UKITARAJIWA KUKAMILIKA KATIKA KIPINDI CHA MIEZI 4 IJAYO. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa alikuwepo na hii hapa taarifa yake.
Uongozi wa soko hilo la Webuye ukiongozwa na mwenyekiti Moses Wambua na katibu Eunice Nasambu waliotembelea soko hilo wanasema ujenzi unaendelea vyema, wakipongeza serikali kwani soko hilo litakuwa na umuhimu mkubwa kwa wakazi na wafanyabiashara.
Soko hili unajua ndio linashikilia uchumi wa mji huu wetu wa Webuye, na sisi kama wafanyabiashara tunafurahia hatua ambayo serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti ilichukua ya kuweza kutujengea soko hili jipya. Kwanza wacha nishukuru wanakandarasi ambako katika kujenga soko hili letu. Hatua ambayo imeenda kwa nafasi ambayo imeelekea vizuri. Tunashukuru mahali ambapo imefikia.
Ujenzi unaendelea na kwa hakika tunashukuru kama community ya hii soko, maana hii mradi tulitarajia kwa muda mrefu.
Wawili hao aidha wanadai ujenzi huo umetoa nafasi za ajira kwa vijana wa eneo hilo, hasa wa kike wanaopata kipato cha kuwafaidi maishani.
Jambo la kwanza tunashukuru kwa ajili limepea ajira wakazi wetu ama vijana wetu, wasichana wetu na wazazi wetu kazi. Kwa hivyo wakazi wa Webuye wamenufaika kwa ajira katika ujenzi wa soko hili.
Tunaweza ona hata vile ujenzi inaendelea, wasichana wetu hata pia wanafanya kazi, na hiyo ndio matarajio yetu kwamba at least watu wanapata kazi na wanapata mkate kwa meza.
Hata hivyo, wanadai kufikia sasa hawaelewi iwapo soko hilo litakosa vibanda vya wafanyabiashara wa nguo na sehemu nyingine muhimu, ila wanasema kulingana na mwanakandarasi ni soko la mama mboga, na hivyo huenda wengine wakaachwa kwa kukosa nafasi kwenye soko hilo, wakitaka matakwa yao kushughulikiwa ipasavyo.
Hii soko hata kwa kuangalia kwa picha ama kwa kuiangalia vile imejengwa na hii stalls zote ni zile closed. Na kama pia tunatakana tuweke basi kina mama mboga, hiyo hatuna shida, but lakini sasa ikijengwa ikiwa yote open, wengine wenye wanauza electronics, nguo na viatu itakuwa namna gani?
Chenye tunaomba ni wale wahusika kwamba waingilie kati. Maana tumeongea na contractor ambaye ako on the site, na the way anatuelezea ni kwamba hii soko ikijengwa inajengwa kama ile ya mama mboga ambayo haitatufaidi sisi. Tunaomba kwamba ambao ni wahusika wakubwa hawa wakaingilie katikati na wakaweze kutubadilishia, iwe ni kwamba hizi ni maduka ambazo zinajengwa ambayo kwamba itakuwa na mlango jioni inafungwa.
Nikiripotia TVMagharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.